200 yako imeingia. Joseph Ndungu, nimeona sadaka yako. Triza Menene, nimeona sadaka yako. Pamela Ogochi, nimeona sadaka yako. Kuna Ruth Cairo. Ruth Cairo, nimeona sadaka yako. Mungu akubariki Ruth Cairo. God bless you. Kabadagizi Alin ametuma sadaka yake. Mary Muoki ametuma sadaka yake. Melissa Arwanga ametuma sadaka yake. Boniface Odori ametuma 200. Boniface Odori, Roho wa Mungu ananiambia namna hii, uko na shida ya kuganda miguu. Bwana ananiambia kwamba ulipimwa ukaambiwa uko na arthritis na uko na high blood pressure. Na saa zingine ukitembea kwa barabara unashikwa na kizunguzungu, unaanguka peke yako. 200 hii umetuma nikiwa kwa mlima, unasikia mpaka homa imenipata. Mahali niko kuna upepo mkali na wanyama. Na wanyama. Hapa niko ni kwa pango. Ukiona hapa kuna shimo kubwa sana. Hapa niko kwa pango. Niko kwa pango. Hauwezi tuma sadaka ya 200 saa hii usiku. Ni life remain the same. Asubuhi nitakupigia simu, hiyo pressure na sukari itaondoka, hautaisikia tena. Barikiwa na Bwana. 200 yako imeingia. Alex Odari, nimeona sadaka yako. Odhiambo Odera, nimeona sadaka yako. Lilian Legalae, nimeona sadaka yako. Eunice M Ikirima, nimeona sadaka yako. Enoch M, nimeona sadaka yako. Enoch M. Nicholas Rono, nimeona sadaka yako. Alex Odari, nimeona sadaka yako. Maxwell Moredi ametuma 150. Maxwell Moredi, unang'ang'ana sana na maisha. Roho wa Mungu ameniambia umetoka familia maskini haina uwezo, umetuma 150. Maxwell Moredi, umetoka familia maskini, unang'ang'ana sana kimaisha. Roho ya ukame, kukaukiwa inakufuata. Bwana ameniambia anakuja kukukumbuka. Nashuka kwa mlima kesho niongee na wewe. 150 yako imeingia katika simu yangu. Barikiwa na Bwana. Agustin Kamau, nimeona sadaka yako. James Gethenji, nimeona sadaka yako. Metrin Wanyama, nimeona sadaka yako. Ikiingia tunasoma kwa haraka. Nathaniel Visi ametuma 200. Nathaniel Misi, Roho wa Mungu aniambia nikwambie, ni nani huyu amejenga nyumba ya nyasi nyumbani, nyumba ya matope? Nathaniel Nyisi. Kuna roho ambaye huanga inainuka kinyume chako ukiinuka. Nathaniel, ukiinuka tu kuna spirit na kurudishaga chini. Nyumbani kuna nyoka iliuawa huko katika ile nyumba ya matope ilikuwa imejengwa huko, na ni nyumba ya nyanya yako. Roho wa Mungu ananiambia nikwambie kuna madhabahu ilijengwa kwa hiyo boma, madhabahu ya uchawi, na wewe unajua kuna madhabahu iko huko, maana hata kuna nabii mwingine alikuwa amewaambia hivyo. 200 hii umetuma, asubuhi nitakupigia simu nikwambie kuhusu boma yenyu vile Mungu ananiambia. Kando hapa ninaona miti refu sana, miti refu, zile miti zinakaa kama blue gum, zile refu. Roho wa Mungu ananiambia kwamba kuna madhabahu ilijengwa hapo. 200 yako imefika, I will talk to you. Nathaniel, nimeona 200. Kuna mtu amenitumia 200 ingine hapa, anaitwa Immaculate Ogega. Immaculate Ogega, Immaculate, ndoa kusambaratika. Ogega, Immaculate, Rama Shakala, Immaculate Ogega. Ninaona kuna mtu hapa unapenda sana mpenzi wako, lakini umekuwa huna amani, mnazozana, hamuelewani, mnakosana bure, mpaka saa zingine unasikia uchukue mizigo uondoke, unashindwa utafanya nini, unashindwa kwa nini sina amani kwa hiyo ndoa, huku mahali niliolewa, kwa nini hakuna amani kwa hii boma yao? Roho wa Mungu ananiambia Ogega, 200 umetuma, nitakuongelesha nikwambie vile Mungu anasema. Wait and see, you will see the hand of God. Nani mwingine hapa? Niko katika mlima, hakuna vile ambavyo unaweza tuma sadaka yako maisha yako ikuwe vile. Jane Mutai, nimeona sadaka yako. Caroline Mureithi, nimeona sadaka yako. Joshua Mwema, nimeona sadaka yako. Violet Waweru, nimeona sadaka yako. Joseph Mwangi, nimeona sadaka yako. Hosea Wangari, nimeona sadaka yako. Nicholas Rono, nimeona sadaka yako. Marian Mbugua, nimeona sadaka yako. Gideon Bet, nimeona sadaka yako. Elias Dege, nimeona sadaka yako. John Ngoge, nimeona sadaka yako. Agustin Kamau, nimeona sadaka yako. James Gethinji, nimeona sadaka yako. Grace Nyamosi, Metrin Wanyama, Mungu akubariki. Hakuna vile utatuma sadaka nikiwa kwa hii madhabahu, maisha yako ibaki vile. Joseph Titus ametuma 40 bob. Joseph Titus ametuma shilingi 40. Joseph Titus, ukumbukwe na Bwana, iwe kidogo iwe mingi umetuma, Mungu akukumbuke na akufungulie milango. Na Metrin Kamala ametuma sadaka yake ya 50 bob, barikiwa na Bwana. Nataka niwaambie namna hii, wakati watu wanatuma sadaka, siwezi lala kwa hii mlima na maisha yako ibaki the same.
Siwezi lala hapa. Mimi nimejinyima chakula, nimechoka na machakula, nimechoka na manyumba mazuri na magari. Niliambia Mungu mwaka huu nataka kumtafuta, nataka kumtafuta. Nimejitenga na watu. Watu wana maneno mengi wataongea, maana watu kazi yao ni kuongea na wameumbwa waongee. Hata wakati wa Yesu waliongea, na mimi lazima nilale hapa nikiomba. Kesho nataka nipigie watu wengi sana simu niwape unabii na niwaombee wabarikiwe. Raha yangu ni wakati watu wanabarikiwa. Kesho nitakuwa na ibada ya kuvunja madhabahu katika simu yako. Kwa hivyo wala watu wanajiunganisha na sadaka zao asubuhi mapema. Kumbuka kesho ninakufanyia kitu kinaitwa ibada ya kuvunja madhabahu, ibada ya kuvunja nyungu. Nitakuwa kesho, hakuna kitu ingine. Ukituma sadaka yako, ngojea simu yangu nikuvunjie madhabahu yanayokuandama. Unaweza soma na ukose kazi, maana kile kinakukula si masomo, kile kinakukula kiko nje ya masomo. Unakuta familia mzima wamesoma lakini hawana kazi. Familia nzima ni wasichana warembo wamekataa kuolewa, maana ni madhabahu. Madhabahu ni kama jipu. Uko na jipu, lakini hata ukiipaka dawa ikipona inatokea mahali pengine. Ukienda kwa daktari mwerevu atakwambia hii jipu sio shida, sio jipu, shida ni ndani ya huyo mtu kuna shida. Kwa hivyo wanakupatiaga madawa ya kuponya ndani, na ndani ukipona majipu yanaisha. Nataka nikwambie ni kwa nini ufanikiwi kimaisha. Kwa hivyo chukua sadaka yako, tuma, na masaa yangu ninaona yanazidi kwenda. Ronito Odabo, nimeona sadaka yako. Nathaniel Festus ametuma 150. Nathaniel Festus, wacha nikutabirie. Roho wa Mungu ananiambia nikwambie Nathaniel Festus, Nathaniel, roho ya kuchukiwa. Naona watu wakiwa wanakuchukia sana, hasa katika familia. Unapitia vita Nathaniel Festus katika familia yenyu. Kuna ugumu katika hiyo familia na kupigwa vita. Roho wa Mungu ameniambia nikwambie ni wakati wako wa kuinuliwa. Nimeona ukipewa kitu kama dhahabu katika mikono. Mungu anakuinua sana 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 sana, na utanikumbuka. Barikiwa na Bwana. Leonard Juma, nimeona sadaka yako. Danis Miadhi, nimeona sadaka yako. Wilfred Ireri ametuma 150. Wilfred Ireri, wewe naturally Mungu amekuumba ukuwa mwanabiashara. Nimeona umetuma 150. Wilfred Ireri, wewe ni mwanabiashara, lakini saa zingine kuna pressure zinatoka kwa nyumba yako zinasababisha ufanyi kazi vizuri. Kuna pressure kwa nyumba yako, kuna pressure, hakuna amani kwa nyumba. Ukitoka kwenda kutafuta, hiyo mambo inakurudisha. Unaona, amani ikikosa kwa nyumba, hata kwa biashara amani inapotea. Bwana ameniambia unakumbukwa na unainuliwa na Bwana. Barikiwa na Bwana, nitakupigia simu. Nimeona 150 yako. Charles Rute, nimeona sadaka yako. Paul Obodo, nimeona sadaka yako. Leonard Juma, nimeona sadaka yako. Sabina Omanga, nimeona sadaka yako. Patrick Kanyeri,